Ilikuwa ni kama mgumba ambavyo alikuwa akisubiriwa aweze kushika mimba na kuweza kupata mtoto. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa pale nchini Argentina. Mashabiki lakini pia rais wa nchi ya Argentina alitamani sana mchezaji nguli kweli kweli Lionel Messi aweze kupata kombe la dunia ambalo mwaka 2022 kutoka pale nchini Qatar Lionel Messi ameweza kutwaa kombe hilo. Imekuwa ni furaha kweli kweli, na rais wa pale nchini Argentina aliweza kutangaza siku moja ya mapumziko kwa ajili ya kufurahia ushindi wa kombe hilo. Lakini taarifa za chini chini zinaeleza kuwa serikali ya pale nchini Argentina ipo katika mazungumzo ili iweze kuweka sura ya Messi kwenye noti moja, pengine iwe ya 1000 ama ya shilingi kadhaa, lakini sura ya Messi iweze kuonekana katika noti kulingana na makubwa ambayo wameweza kuyafanya. Baadhi ya komenti za wadau wanasema kwamba pengine Messi ameweza kufanya makubwa kuliko Diego Maradona, ndiyo maana anakwenda kuwekwa katika noti ya 1000 ama katika pesa ya noti ya pale nchini Argentina. Na ikiwa serikali ya pale nchini Argentina wakakamilisha mazungumzo yao na jibu likawa ndio, basi Lionel Messi kuna pesa ambayo sura yake itakuwa ikionekana iwe ni kama ukumbusho katika mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya pale nchini Argentina. Je, mtazamo wako ni upi? Serikali ya nchini Argentina iko sawa au haiko sawa? Unaweza ukaniandikia hapo chini ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.